Mbalimbali. Kuna dada alikuwa kichaa kabisa, alikuwa anavua nguo zake zote kabisa kama alivyokuja duniani, na anakimbia anaenda makaburini, katikati ya makaburi anasimama, anaanza kugeukia mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, na anapata taabu sana. Ana familia, lakini akishakimbilia makaburini pale hakuna mtu yoyote wa kuweza kumkamata, hakuna mtu yoyote anayeweza akapata nguvu au ujasiri wa kumweza kwenda kumtoa pale, maana anakuwa na nguvu zisizokuwa za kawaida. Lakini pia alikuwa na kifafa, kifafa ambacho kilikuwa kinaangusha kwa siku, kinaweza kikaangusha mara mbili, mara tatu, mara nne, mpaka mara tano, mpaka mara sita kwa siku. Lakini hivi ninavyozungumza na sasa na wewe hivi, amekuwa mzima kabisa, amepona kabisa, ni wa afya kabisa, na Mungu ametenda mambo makuu kwenye maisha yake. Ninavyozungumza hivi ni ushuhuda mkubwa sana, na Mungu ameendelea kutembea nami katika Roho Mtakatifu, na nimemwona Mungu akiponya na kutenda mambo makuu. Nimeona wengine walikiteseka wakiwa hawana watoto, wameenda kwa waganga vienyeji, wamehangaika huko na huko wakitaka watoto tu, lakini imeshindikana. Wameenda sehemu mbalimbali, wamekunywa madawa ya kutosha, waganga wakawatenda hadi kwa hila, wengine waganga wakaamua kutembea nao, lakini hawaikusaidia. Lakini kwa jina la Yesu walipofika pale kanisani, Mungu akajitukuza, na hata leo ninavyozungumza hivi wamepakata watoto. Na mshukuru Mungu kwa sababu Roho Mtakatifu yeye ni anaweza katika kuweza, akiwa ndani yako hawezi kupungukiwa. Na sio hivyo tu, mtumishi wa Bwana unayenisikiliza, nimekutana hapa hapana siku nyingi nikiwa nyumbani napigiwa simu, mtu akaenda pale kanisani akachukua namba zangu akapiga, wewe ni mchungaji wa kanisa liko hapa juu? Nikasema ndio. Tuna mgonjwa wetu yuko hapa ameanguka kabisa kama amekufa, yaani tunaona kabisa kama amekufa. Nikasema mleteni. Mimi nikajua ni mgonjwa wa kawaida. Kufika hapa ni mgonjwa ambaye ufahamu wake haupo na yupo hapo kama, yaani ukimwangusha chini hapo anamwagika kumwagika, ni kama amekufa kabisa, yaani ufahamu wake haupo. Lakini nikamwambia mchukueni muingizeni ndani, akamuingiza ndani. Kitendo tu alipofika mle ndani, nikasema mgonjwa wenu amepona katika jina la Yesu, muongezeni Yesu makofi mengi. Wakapiga makofi. Nikasema mpigeni tena Yesu makofi mengi. Nikasema mpigeni tena Yesu makofi mengi. Yaani Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Nilipomuita jina lake hivi katika jina la Yesu akainuka. Yaani nilipomuita mara tatu akainuka. Watu wakashangaa sana, wakataka kuanza kukimbia mlangoni. Nikasema msikimbie. Bwana ametenda na Mungu amefanya miujiza mikubwa sana. Mungu aliyemponya yule kipofu, hata huyu anaweza kumponya. Hata kama mapigo yake yamesimama, Mungu akafanya jambo jipya. Nimemwona Mungu akifungua watu mbalimbali. Watu wengine walikuwa wanateswa na nguvu za giza, uchawi na ushirikina. Kuna binti ambaye nipo naye hapo kanisani, anasema yeye amehangaika makanisa mengi sana pasipo kupona, kwa waganga wengi wa kienyeji pasipo kupona. Lakini alipofika siku moja alipoombewa, leo ni mzima wa afya, anaendelea vizuri na Yesu. Nimemwona Mungu akifanya miujiza ya ajabu na matendo makuu. Hata wewe naenda kukuombea saizi unaonisikiliza. Riko rapapa ramase rikopo rikabasha ramasa. Yesu Kristo wa Nazareth, nasafirisha nguvu ya Mungu kwenye screen hii, kwenye screen hii, kwenye screen hii. Pokea muujiza. Jambo lako lililosimama kwa muda mrefu, linalokutesa muda mrefu, nasema pokea muujiza kwa jina la Yesu. Sasa naona nguvu inatembea kwenye mwili wako, naona nguvu inatembea kwenye mwili wako, naona nguvu inatembea kwenye mwili wako. In the name of Jesus, I command the name of Jesus. Pokea muujiza, pokea muujiza wa Yesu Kristo. Asante, naona umepona, naona umefunguliwa. Nipigie simu kwenye namba 0756568003. Nitafute kwenye namba 0756568003 na unishuhudie jinsi Mungu alivyokutendea ili tuweze kumtukuza Mungu kwa pamoja. Mungu akubariki. Naitwa Pastor Nyundo, mtu aliaye sauti aliaye nyikani, mtu aliaye nyikani, sauti ya Bwana. Oh, rapa sakara. Mungu ameniweka kuihubiri Injili. Mungu akusaidie, Mungu akubariki. Amen.